Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka hapa Kimpungua, eneo ambalo liko hapa mkoa wa Singida, na kama ambavyo naona wapo mamia ya watu wengi kwelikweli ambao wamejitokeza hapa katika eneo hili. Lengo ni kuaga mwili wa kijana mwenye umri wa miaka 7 anayefahamika kwa jina la Johnson Steven, ambaye jana aligongwa na gari msafara ambao ulikuwa unatoka kanda ya Ziwa, msafara wa Benki Kuu. Na hapa mamia ya waombolezaji wamekuwa wakifarijiwa, na yupo hapa pia mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge pamoja na viongozi wengine wa kamati ya ulinzi na usalama. Lakini vilio na simanzi vimezidi kutawala katika eneo hili kufuatia aina ya tukio ambalo limetokea hapa. Shughuli ya kuaga mwili huo imefanyika katika mtaa wa Kimpungua na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa wilaya na mkoa, ambapo mara baada ya mwili huo kuagwa umesafirishwa kwa gharama za serikali hadi kijiji cha Kijota ambapo mazishi yanafanyika. Akizungumza wakati wa shughuli ya kuaga mwili huo, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge kwa masikitiko makubwa amewahakikishia waombolezaji kwamba aliyesababisha kifo cha mtoto huyo atashughulikiwa barabara pasina kupindisha sheria.
Tochi, nuru ya kijana huyu imezimika ghafla jana. Unajua, unaweza ukaugua wakakuuguza muda mrefu, wakasema tumekuuguza, lakini inapotokea tendo kama la jana, ni tochi ya huyu kijana imezimwa kwa ghafla, tena kwa nguvu. Hivyo nimesimama kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Singida ili niungane na wananchi wote kutoa pole kwa familia. Pole sana mzee wetu, pole wananchi ambao waliguswa sana jana. Yule aliyesababisha ile ajali jana, gari yake ilikamatwa pale pale, na nilikwenda mwenyewe kushuhudia kituo cha Police Central akiwa na yeye mikononi mwa sheria. Nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Singida kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna aliye juu ya sheria. Hata ungekuwa una mabavu kiasi gani, una nafasi gani, una cheo gani, sheria na katiba ya nchi ndio viko juu ya kila mtu.
Mchungaji Josephat Muyangida wa kanisa la KKKT usharika wa Emmanuel Singida amewahimiza waombolezaji kuwa wavumilivu na kuweka kando jaziba katika kipindi hiki kigumu.
Sisi wanajamii zaidi sana, na sisi tupoe, tumwachie Mungu aliyeanzisha uhai wa kijana wetu na amehitimisha kwa njia tusiokuwa tumeitarajia, ajali ya barabarani. Sisi tumwite Mungu kwa kupitia Roho wake Mtakatifu atufariji, alete faraja ndani ya mioyo yetu, atutulize tusiwe na mihemko ya ajabu ajabu. Tumwambie Mungu na hili asante kwa sababu wewe umelitenda.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kibaoni Samuel Kingu pamoja na baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamemwelezea mtoto Johnson Steven enzi za uhai wake.
Kweli alikuwa na maendeleo mazuri, hata kwenye mitihani yake alikuwa anashika nafasi za, alikuwa kwenye 10 bora kwa kifupi.
Kwa majina naitwa Rael Samuel, natoka katika shule ya msingi Kibaoni. Kweli hili tukio limetuhuzunisha sana kwa sababu ni mwanafunzi wetu wa darasa la kwanza katika shule yetu ya msingi Kibaoni. Ameondoka majira ya saa 8 na tulikuwa tumetoka shuleni tunaelekea nyumbani, ndio hii ajali ikatokea.
Alikuwa ni bora, alikuwa anafaulu mitihani, alikuwa vizuri katika masomo yake, alikuwa mwenye adabu, mwenye bidii, nitamkumbuka sana.
Ninaitwa Latifa Mohamed, ninasoma darasa la 5. Ninamfahamu Johnson kwa uzuri, alikuwa ana tabia njema, hapigi wenzake, anafaulu mitihani na ni msafi.
Hii ni Wasafi Media, mimi ni Ferdinand Irunde kutoka hapa mkoani Singida.